Wanawake leo hii mpaka imefikia hatua wanajitoa katika thamani yao ya ule uke, wanawashawishi wanaume katika maswala mazima hata ya kufanya machafu. Yote hii bila kujitambua thamani yake, bila kujiona katika ule utu wake. Mwanamke ana thamani kubwa sana, lakini leo hii thamani yake hajaiona. Sasa swali linakuja, kwa nini hajaona thamani yake? Ni kwa sababu gani? Je, anaona hivi kwa ugumu wa maisha, au anaona hivi kwa sababu labda akijiweka katika ile thamani yake hatopata riziki? Ni kwa nini anajidhalilisha mwanamke? Kuanzia sasa hivi imefikia hatua wamama wakijidhalilisha, mpaka mabinti zetu wanajidhalilisha mavyuoni. Huko vyuoni ndio kumekuwa ni hatari sana, na yote haya kwa kuwa tayari wanaona mama zao wanajidhalilisha na wanajiachia sana. Kwa hivyo mwanamke ana thamani sana. Ifikie hatua mwanamke thamani yake uione. Na napenda kugusia kipengele cha mwanamke. Mwanamke ana thamani kubwa sana, ambayo thamani hiyo ametengenezwa na Mola wake. Na mpaka sasa imefikia hatua mabinti zetu wanatengeneza mazingira fulani ya maradhi. Haya maradhi ningependa niwakumbushe ndugu zangu, kwa kuwa mimi ni mzoefu, nimelea mabinti na nina uzoefu wa mabinti, kuwajua mabinti. Wana maradhi ambayo wameyatengeneza, maradhi ya mashetani. Umeona eh? Haya maradhi ya mashetani sio maradhi ya mashetani. Watoto wanasumbuliwa na matamanio. Kwa sababu gani? Hawaoni zile thamani zao. Inafikia hatua chipsi mtoto inamponza, anakwenda kujidhalilisha, thamani yake anaishusha. Na sio binti peke yake, hata wewe mama mwenye akili zako timamu utakuta uko hata na mume wako, lakini unaishusha thamani yako, unaishusha thamani yako, unakwenda kumdhalilisha mume wako. Yote hii ni kwa sababu tumekosa kuona thamani zetu. Mwanamke ana thamani sana ndugu zangu, na mwanamke ameplay pati zote. Mwanamke ana roho nzuri sana, mwanamke ana roho mbaya sana. Sijawahi kusikia mwanamume ametumbukiza mtoto chooni, lakini mwanamke anambeba mwenyewe miezi 9 tumboni, anamuweka mtoto miezi 9, anamzaa kwa uchungu na anamchukua yule mtoto anamtumbukiza chooni. Kwa hivyo huyu kiumbe ni hatari sana. Kwa hiyo, lakini mwanamke ukimkuta kwenye section ya huruma, sasa hii huruma isitubebe wanawake tukaonekana wanawake ni watu wa huruma tu. Mpaka kuna kauli zinaitwa wanawake maharage ya Mbeya hao wana huruma tu. Kwa hivyo isifikie ile huruma ikakupelekea wewe mpaka ukajidhalilisha hadi mwili wako. Mwanamke una thamani sana, na thamani hii Mungu ndo amekupa thamani hii, lakini imefikia hatua thamani yako huioni, ndugu yangu. Kwa hivyo nasaha zangu, lazima tujistiri sisi wanawake. Mwanamke ni daktari, mwanamke ni mwalimu, mwanamke ni shule. Kwa hiyo mama ukiharibika na watoto wataharibika, lakini mama ukisimama imara na watoto watasimama imara. Lakini tukishakwenda kinyume kinyume, basi dunia itabadilika. Na hii dunia wanawake ndo sana sana wanaongoza sana katika masuala mazima ya kuwashawishi hata wanaume. Umeona? Na waliambiwa wanaume wainamishe macho yao, lakini leo iko na mabodaboda watainamisha macho, watagongwa. Umeona? Lakini imefikia hatua sasa mwanamke anatembea na nguo ya kulalia. Sasa wewe unashindwa kuona thamani yako, unatembea na nguo ya kulalia, unategemea nini? Huyo mtoto wa watu barabarani unategemea ataishi vipi? Kutwa nzima mnafanya watoto wa watu wanaangalia mambo mabaya. Sasa hii ni hatari. Kwa hivyo wanawake tujiheshimu, umeona? Tusitengeneze vishawishi. Na ndio maana machafu mengi yamekuwepo duniani kwa sababu wanawake. Na ndio maana hata Mtume sallama alisema dunia iogopeni dunia na wanawake. Kwa nini tuwe wanawake? Leo hii mtu akitaka kufanya biashara anaweka bango la mwanamke ambaye yuko uchi, ndo biashara inafanyika. Sasa hii ni hatari. Mwanamke una thamani, lazima thamani yako itazame. Leo hii imefikia hatua watu wanaandaa ukumbi, wanawake wanapita uchi. Sasa wewe mwenyewe ujione hata ni kinyume. Hata ukiangalia katika mashindano mbalimbali, miziki wanaoangaliaga watu, utakuta wanaume wamevaa nguo za stara lakini wanawake wamevaa vichupi. Sasa hii ni hatari. Mwanamke una thamani, iangalie thamani yako, iheshimu thamani yako, na Mwenyezi Mungu yeye ndo amekuumbia hiyo thamani. Kwa hivyo ilinde thamani yako. Umeona, wewe ni mwanamke, unapofanya mabaya mabaya, hata mtoto wa kike naye atafanya mabaya. Kwa hivyo wewe mama ukisimama imara, mtoto wako naye atasimama imara, kwa sababu mama ni mwalimu.
Kwa hivyo hizi ni nasaha zangu ndugu zangu, ni lazima ifikie hatua tuangalie thamani zetu katika dunia hii tunayopita ya Mwenyezi Mungu. Usitembee kwa maringo katika dunia ya Mungu hii. Hii dunia utaiacha. Umeona dunia tumeikuta nzuri na tutaiacha hivi hivi na uzuri wake. Kwa hivyo hizi ni nasaha zangu, ndugu zangu, tulinde thamani zetu sisi wanawake. Wanawake Mungu ametuthamini mpaka siku ya kufa. Hata sanda anayovaa mwanaume na mwanamke ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo tuthamini thamani zetu. Hizi ni nasaha zangu mimi dada yenu Ukhty Raya. Wa hadha, salamu alaikum wa afu minkum.